Kipekee kabisa naendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan namna ambavyo anaendelea kusisitiza kwamba kwenye wizara hii ya afya pamoja na kufanya tiba lazima tuwekeze jitihada za maksudi kabisa kwenye kinga. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pongezi za wizara, nikiri wazi nimesikitika kwamba katika hotuba nzima ya Mheshimiwa Waziri na baada ya kusikiliza hotuba pia nimeipitia, sijasikia akigusia jambo lolote linalohusiana na swala zima la usalama wa chakula. Nasema usalama wa chakula kwa maana ya food safety. Mara kadhaa ndani ya hili bunge tumekuwa tukisisitiza swala la usalama wa chakula ni dhamana ya uhai na maisha na afya ya Watanzania. Hatuwezi kuendelea kuweka maisha ya Watanzania rehani kwa kuruhusu swala la kudhibiti usalama wa chakula kwa maana ya food safety liendelee kuwa chini ya TBS kwa maana ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri TBS ina conflict of interest. Huwezi ukawa wewe ndio unatoa vibali kwa wafanyabiashara, alafu wewe ndio unaangalia udhibiti wa usalama wa chakula kwa maana ya food safety. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri ni shahidi pamoja na Naibu Waziri. Hili jambo mimi binafsi nimelisemea mara nyingi, hata nikiwa kwenye kamati ya huduma ya maendeleo ya jamii iliyokuwa huduma ya maendeleo ya jamii, na hata ndani ya bunge hili, bunge lako tukufu, tukifanya rejea kwenye Hansard tutakuta kuna kauli ya serikali kupitia Wizara ya Afya ambayo iliahidi ya kwamba serikali inafanyia kazi jambo la kuhamisha mamlaka ya masuala ya usalama wa chakula kutoka kwenye TBS na kuja kwenye Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa pamoja na pongezi na jitihada kubwa za sekta hii ya afya, kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa ya kansa, kumekuwa na ongezeko kubwa na magonjwa yasiyoambukiza ambayo hayaeleweki, ambayo mengi yao yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na ulaji wa vyakula ambavyo havina ubora wa usalama wa chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa tunaweza kukidhi vigezo vya usalama wa chakula ili tupate soko la nje, kwa mfano soko la EU, tunashindwa vipi kulinda na kukidhi na kuweka vigezo vya kulinda uhai wa soko la ndani ambao ni zaidi ya wananchi milioni 60? Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala naongea kwa uchungu mkubwa kwa sababu tunaendelea kuweka maisha ya Watanzania rehani wakati tunaweza kudhibiti ikiwa tu tutarudisha mamlaka ya udhibiti ya usalama wa chakula yarudi chini ya Wizara ya Afya ambaye kimsingi ndio ana dhamana ya kuhakikisha uhai wetu unaendelea kuwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza sana viongozi wa hospitali zetu za KCMC, Bugando, Muhimbili, JKCI, Ocean Road, Benjamin Mkapa, lakini naamini hata nao watakubaliana nami. Swala la usalama wa chakula limekuwa likiendelea kutotiliwa mkazo na maanani wakati linaendelea kutuweka Watanzania hatarini. Haiwezekani tukaendelea kuruhusu swala la usalama wa chakula kwa maana ya food safety libaki chini ya TBS ambao kimsingi mimi binafsi ninayo ushahidi dhahiri na nimeshasema hapa bungeni. Kuna ndugu yangu aliwahi kuagiza bajaji. Bajaji zile zilikwenda kufanyiwa ukaguzi na wahitimu ya food science. Kwa nini? Kwa sababu pale TBS hawana kazi. Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi kubwa sana. Nikuombe sana ulinde, utulinde wa Tanzania. Tunaingiza vyakula hapa nchini. Nani anaangalia usalama wa chakula vinavyoingia? Tunazalisha chakula hapa nchini. Nani anaangalia usalama wa chakula tunachokula? Nani anaangalia machinjioni usalama wa chakula? Nani anaangalia mboga mboga na vyakula vinavyokuja sokoni iwapo chemical residue yake iko vipi? Lakini tunafanya hivyo kwa soko la nje. Kwa nini tunashindwa kufanya hivyo kwa soko la ndani? Ina maana wale wananchi wa nje wana haki zaidi kuliko sisi wa Tanzania zaidi ya milioni 60. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba dada yangu nampenda sana, mimi niweke wazi, nisipopata kauli ya serikali inayoridhisha kuhusu nini serikali inakwenda kufanya kuhusu swala zima la kuhakikisha usalama wa chakula kwa maana ya food safety linarudishwa kwenye Wizara ya Afya, nikuhakikishie naondoka na shilingi ya mshahara wako mpaka kieleweke. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa hii. Asante.